36
Kumi ya Kikuyu inasema nake Jesu agĩthiathia mbere hanini agĩturumithia ũthiũ wake thĩ. Biblia ya haha ũgathome ũcio. Soma hiyo 39 ndio.
26 36 Inasema hivi: kisha Yesu akaenda pamoja nao.
Yesu enda 39.
Inasema hivi, akaenda
Yesu akaenda mbele.
mbele kidogo, akaanguka kifudifudi,
Akaanguka kifudifudi.
akaomba akisema,
Akaomba. Yesu anaomba, Yesu anaomba, uso uko chini.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, wafunze mema yaliyo.
Ayubu 4:6, Mungu anasemaje kuhusiana na dini?
haya
Maana kila mwanadamu ako na dini yake, na dini nimesema dini ambazo zimo duniani, dini mbili kubwa ni Uislamu na Ukristo, zingine za kupangapanga, zingine za wanadamu, lakini dini ya kweli ya mitume na manabii ni ipi?
kweli. Haya,
Mungu anasemaje katika kitabu cha Ayubu?
Ayubu 4:6 inasema, je, dini yako sio matarajio yako
Mungu anasema dini yako sio matarajio yako,
na matumaini yako sio uelekevu wa njia zako?
na matumaini yako ndio uelekevu wa njia zako. Kwa hivyo dini maana yake ni njia ama mwelekeo mwanadamu anapo, ama mfumo wa maisha mwanadamu anapokuchukua ili kumfikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba dini ni njia ambayo mwanadamu anaifuatilia ili kumfikia Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Qur'ani 3:9.
3:9 inasema hivi.
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje kuhusiana na dini?
Haya, sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia, yaani dini?
Naam. Mnawazuilia. Muhammad anauliza swali, je, enyi watu wa kitabu, ya ayuha kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia, yaani dini ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, dini ni nini?
Ni njia,
Kwa hivyo Biblia na Qur'ani zimekubaliana kwamba dini ni, kwa hivyo tunaposema dini maana yake ni njia, tunaposema njia maana yake ni dini.
ni njia, ni dini. 16:25 Methali.
Mithali
Mwalimu inasema hivi, inasema, nasoma katika jina la Yesu.
inasemaje?
16:25.
Na mkono wako kama hivi.
Haya, iko njia ionekana kuwa sawa
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mwanadamu, naam, lakini mwisho wake.
mama machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti,
Kwa hivyo ipo njia ambayo mwanadamu anaweza kuona kwamba ni njia ya uzima, kumbe mwisho wake ni nini?
ni njia ya mauti,
Ni njia ya mauti. Kwa hivyo tunatafuta njia, sio njia tu, lakini njia ambayo ina ukweli na uzima na inatupeleka kwa Mwenyezi Mungu.
ya uzima.
Hiyo ndio njia ambayo tunatafuta ili tujue Wakristo. Tunaposema sisi ni Wakristo, tuko katika njia ambayo ni ya kweli, ama Waislamu ndio wako katika njia ambayo iko ni ya ukweli. Ni ipi njia iliyokuwepo na mitume wa zamani? Msomaji, njia tumejua kwamba njia ni moja tu ambayo itatuelekeza kwa Mungu.
Naam, naam,
Kuna njia zingine ambazo zinaelekeza watu katika mauti, sawa?
kweli.
Sasa hii njia ambayo inatuelekeza kwa Mungu ni ipi? 14:6 kitabu cha Yohana.
Yohana 14:6 inasema hivi,
14:6 Yohana, tunapata njia iliyo sawa sawa.
inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Naam. Yesu anasema sasa, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima.
Yaani kwamba Yesu anaposema mimi ndimi njia, ina maana yeye ndiye nani?
Yeye ndiye dini.
Kwa hiyo panapo njia weka dini.
Haya, inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi dini
Alafu rudia aya msomaji kwa utaratibu. Yesu akamwambia, mimi ndimi dini na kweli.
na kweli na uzima.
Kwa hiyo dini hapa ni nani?
Ni Yesu.
Dini ndiyo Yesu. Kwa hiyo tunapotafuta njia, Yesu akasema yeye ndiye njia, yeye ndiye dini. Wanaomfuata wako katika dini iliyo sawasawa, dini ambayo inawaelekeza wanadamu kwa Mwenyezi Mungu. Je, mitume na manabii wote walienenda kwa njia hii ya Yesu? Msomaji, Petero
Naam. Petro nishafika mwalimu. Petro wa kwanza 1:10 inasema, asante.
1:10. Kwa raha zako mwanangu. Nasemaje?
Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta
Katika habari ya wokovu huo, manabii wote tangia Adamu, manabii tangu Musa, Nuhu, Ibrahimu walitafuta tafuta.
na kuchunguza chunguza
Naam.
ambao walitabiri habari za neema
Walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
itakayowafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi
Kisha wakatafuta tafuta ni wakati upi na ni wakati wa namna gani
na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo,
ulioonywa, wakati ulioonywa na Roho wa nani? Roho wa Kristo ama Roho wa Muhammad
Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao,
aliyekuwa wapi? Asante. Kwa hiyo manabii wa zamani waliongozwa na Roho wa nani?
Roho wa Kristo
Ikiwa waliongozwa na Roho wa Kristo, basi walimfuata nani? Walimfuata Muhammad ama walimfuata Yesu?
walimpata Kristo.
Walimfuata Kristo. Kwa hiyo manabii wote tangia Adamu walifuata Yesu kama dini ya kweli na uzima. Ndio maana unakuta kwamba wote waliongea kuhusu, walitoa kafara za kuchinja, wakachinja wana kondoo, huku wakiashiria imani na desturi ya dini ya Kristo. Kwa maana wote walitoa kafara ya wanyama, wakamwaga damu katika madhabahu, na kondoo waliotoa aliashiria Kristo. 1:29 kitabu cha Yohana.
Asante.
Kwa nini Adamu na watoto wake walitoa kafara? Unapoangalia mtu wa kwanza kabisa, mtoto wa Adamu anatoa kafara ya mnyama katika madhabahu, anabarikiwa na Mungu. Alikuwa anaitwa nani?
Abeli.
Abeli.
Naam.
Wote hawa walitoa kafara kuashiria kwamba wote walikuwa dini moja ya Kristo. Msomaji, umefika?
Mwalimu.
Huyu kondoo aliyetolewa ni nani?
Huyo kondoo. Kitabu cha Yohana 1:29 inasema hivi.
Moja inasemaje? Naam.
Na siku ya pili yake
Na siku ya pili yake.
1:19.
Naam, 29.
29. Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake,
Yohana akamwona Yesu anakuja kwake, anasemaje?
akasema, tazama, tazama, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi za ulimwengu.
Naam. Tazama, naam, Mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yaani dini ya manabii inatambua kwamba kuna Kristo anayekuja ambaye ni mwana kondoo anayechukua dhambi za ulimwengu.
Amina.
Kwa hiyo dini ambayo ni ya kweli lazima inaamini kuhusiana na ondoleo la dhambi kupitia kwa damu ya kondoo, mwana kondoo wa Mungu. Na dini hii ilifuata mitume wote walifuatilia. Semaji, umefika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10.
Naam.
Tuulize hawa manabii wote, je, walikuwa wa dini gani kweli? Walifuata Kristo ama tunawawekelea?
Inasema hivi mwalimu, Wakorintho wa kwanza 1:10 ama 10:1.
1:10 10:1 inasemaje?
Inasema hivi: kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya
Sipendi mkose kujua jambo hili kwa baba zetu
kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapitia katika bahari,
kweli wote walipita katika bahari.
wote
Wote
wakabatizwa.
wote walifanya nini? Yaani dini ya kweli inabatiza.
Wakabatizwa.
Kiona Waislamu wabatizi, kuna swali, kuna vibanda tunawekea hapo, kuna maswali hapo. Maana dini ya manabii wote walibatizwa. Endelea msomaji.
Asante. Kuna kibano kilikuwa hapo bwana. Nilikuwa nakitafuta. Haya, inasema hivi.
Kitabu kutoka Mwanzo.
Haya,
Hizo ni nyundo niweke kando.
inasema hivi: wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Naam. Wote wakabatizwa na katika bahari.
Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho.
Naam.
Kwa maana waliunywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Kwa maana wote kweli. Naam. Ulikuwa mwamba, ulikuwa ni Muhammad, ulikuwa ni nani?
Hapana, ulikuwa ni Kristo.
Na kama walikula chakula cha Kristo, wakanywa chakula cha Roho, kinywaji cha Roho wakipewa na Kristo, maana walikuwa wakina nani?
Walikuwa wa Kristo.
Walikuwa wafuasi wa Yesu Kristo, ndio maana waliitwa Wakristo. Somaji, je, Musa Anakubali 7:37.
Naam. 7:37 Matendo.
Musa alikuwa wapi? Naam, Matendo ya Mitume.
Matendo mwalimu. Nishafika pale.
Je, Musa aliingia msikitini ama alikuwa kanisani?
Tuulize.
Tumuulize tu maana yuko hapa.
Haya. Inasema hivi.
Naam.
Kwanza 37 mwalimu. Inasema hivi. Musa huyo
Musa huyo
ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
aliwaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu kweli, msikieni yeye. Yeye huyo Musa.
Yeye ndiye aliyekuwa na katika kanisa jangwani.
Rudia msomaji kwa utaratibu. Yeye Musa alikuwa wapi?
Yeye Musa ndiye aliyekuwa katika msikiti.
Katika msikiti. Na wote waliamini kwamba Yesu Kristo ndiye njia.
Kweli.
Hawatafuti njia, wako na njia. Lakini Waislamu leo kila siku mara tano kwa siku wanatafuta njia. Wanasema ihdina sirata mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, kwamba wanatafuta njia ya kweli na uzima, hawajapata. Leo njia ipo. 16:4 Yohana, urudie Yohana.
Ndio maana tunawakaribisha huko.
Maana wote wanatafuta njia kila siku, wakimwambia Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tuongoze kwenye njia. Jamani, hawajaiona. Leo njia ipo. Msomaji, umesoma, soma hiyo.
Naam. Inasema Yohana 14:6.
Inasemaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi dini
Akasemaje Yesu? Mimi ndimi njia, yani ndimi na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu hafiki kwa Baba, yani hakuna mwanadamu.
ila kwa njia ya mimi.
Je, Waislamu ni watu?
Yeye
Kwa hivyo Yesu anaposema hakuna mtu atakayefika kwa Baba, yani kwa Mungu, bila kumfuata Yesu, hawa ni watu.
ni watu
Sasa itabidi wafuate nani?
wampate Kristo.
Je, Yesu anasemaje? 14:6. Msomaji, samahani kwanza hiyo kwanza.
Naam.
Kitabu cha Mathayo. Yesu anasemaje? Maana Yesu anapojifunua yeye ndiye njia, sasa anatuita. Anasemaje katika 14 11 29 amanza 28 Mathayo.
Mathayo inasema hivi,
Muhammad ajui anapeleka wapi? Yesu anasemaje?
njooni kwangu ninyi nyote
Yesu anaita sasa, anasema njooni kwangu Waislamu wa Kristo wote, njooni kwangu nyote msumbukao.
msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Yesu anasema nami nitawapumzisha. Atawapumzisha wapi? 14:1 Yohana. Atawapumzisha wapi? Tushakuja kwa Yesu, yeye anatupeleka wapi? Somaji?
Inasema 14:1, msifadhaike mioyoni mwenu,
Mshakuja kwa Yesu, anawaambia jamani, tulieni sasa, msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Naam, niamini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Mna makao mengi. Yaani Yesu anatupeleka kwa baba yake ambapo kuna makao mengi. Haisemi kama Muhammad ambaye anasema kwamba sijui nawapeleka wapi.
Ajua atakavyofanya wala
Endelea msomaji.
niendelee. Inasema hivi, nyumbani mwa Baba yangu.
Na time kwenye time hapo. Uniambie ikifika 10 imebaki ngapi?
Haya,
5 ikifika. Sawa. Asante.
inasema hivi.
Wewe na kuna mtu anapiga kelele hapo. Wewe kijana, kaa kando kwanza. Haya, wenzako wako hapa watakusaidia. Msomaji, endelea soma hiyo aya tena.
Naam. Inasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
14:1. Yesu anasemaje? Yesu anasema niamini nami, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Kwa hivyo Waislamu hao walikuja wakati gani? 62:9, 62:3.
62:3 inasema hivi,
Hawa Waislamu ambao wamekuja sasa wameanza kutangaza dini ya Uislamu, walikuja mwanzo ama wamekuja juzi?
wamekuja juzi kwa mujibu wa Qur'an.
Dakika ngapi?
Inasema hivi,
Soma hiyo ya mwisho.
inasema hivi, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Naam. Ndio sisi Waislamu. Yaani juzi tu tuliokuja nyuma juzi, hata wengine wetu pengine babu zetu walikuwa, ndio Uislamu unaanza. Lakini leo mada dini ya manabii na mitume wa zamani ni ipi? Maandiko yanathibitisha wote walikuwa Wakristo. Mungu awabariki tunapozidi kufundisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao kwamba bado hawajapata neema ya kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu.
Iwe pamoja nawe.
Mimi nilikuwa nasikiliza mwalimu aliyetoka hapa ambaye ni mtegemewa katika ulimwengu wa Kikristo, kwamba huyu ndiye kiongozi wa dini katika maeneo haya, kiongozi mtegemewa. Mada iliyosimama katika uwanja huu ni je, ipi dini ya manabii, dini ya haki, dini ya kweli waliofuata manabii kati ya Uislamu na Ukristo? Sasa huyu mwalimu badala ya kuja kufundisha amekuja kulaumu, amekuja kulalamika, amekuja kukashifu. Ameenda kwingine, ametoka nje ya mada. Nilikuwa na ngoja andiko litoke ndani ya Biblia au kwenye kitabu chochote kile ambacho kiko mezani, andiko liseme dini ya kweli ni Ukristo. Yaani hapo angemaliza kazi na mimi labda angenibatiza, na hawa Waislamu walioko hapa pia wasingekuwa na budi isipokuwa kumfuata. Atoe andiko moja tu liseme Ukristo ni dini ya Mungu. Ukristo hata isiitwe ya Mungu, waseme Ukristo dini katika maandiko. Yeye kaenda kwa Kristo, anaongea kuhusu Kristo. Kristo kwanza sio dini, ni cheo, cheo cha mtu. Hebu nisomee katika hiyo Union Version. Union Version, hiyo Biblia yenu hiyo, hiyo Biblia yako hiyo, nisomee kitabu ndiyo kwenye Samueli. Nataka maelezo kuhusiana na nini maana ya Kristo. Na najua vizuri sana kwa wale ambao wanatumia Union Version ukurasa wa 282 pale, lakini hii yako, hii version yako si gani hii ya 19 ngapi? Hebu tusomee hapo kwanza, hawa watu waelewe nini maana ya Kristo.
Haya ni Samueli wa pili.
Ndio.
Inasema hivi.
Naam.
Ni Samueli wa kwanza samani 2:10. Inasema hivi.
Ndio.
Neno hili Masihi
Neno hili Masihi,
kwa Kiarabu, kwa Kiebrania
napenda Kiarabu sana. Neno hili Masihi kwa Kiebrania ni
maana yake ni mti wa mafuta
maana yake ni mti wa mafuta. Subiri. Hata Rais wetu Uhuru Kenyatta wakiwa Nakuru walitiwa mafuta na wale mapadri na mapasta walikuwa wanaombea. Kwa hivyo ukisikia Kristo ni mti wa mafuta, endelea,
au mwenye kuweka wakfu kwa kutiwa mafuta,
au mwenye kuwekwa wakfu, wakfu kwa kuwekwa ama kutiwa mafuta, yaani kuwekwa wakfu ni ule heanĩtwo harĩ Ngai. Naona tore irigithathi rĩheanagwo harĩ Ngai, nĩ kĩndũ kĩrutĩtwo harĩ Ngai gĩkaheanwo. Hiyo ndio wakfu. Huenda labda hapa Kiswahili kinaweza piga watu chenga. Endelea.
ili awe mfalme,
Kumbe Masihi aliyetiwa mafuta anatiwa kwa sababu kuu ngapi? Tatu. Ya kwanza, ili awe nani? Awe mfalme, yani muthamaki, au kuhani, yani muthĩnjĩri Ngai.
kuhani
Endelea.
au nabii.
Au nabii, munabii. Tuendelee.
Kwa Kiyunani
Kwa Kiyunani kana na rũthiomi rwa Ngiriki, Kiyunani ni nani?
ni Kristo.
Ni Kristo. Kumbe Kristo ni mpakwa mafuta, mtu wa mafuta, kwa ajili awe nabii, awe mfalme, awe kuhani. Na tunakumbuka hata Daudi mwenyewe, Nabii Samueli alienda akamtia mafuta ili awe mfalme. Alichaguliwa kuwa mfalme. Nabii Samueli akamtia mafuta. Kwa hivyo Nabii Daudi na yeye kwa lugha nyingine ni nani, msomaji?
Naam,
Sijakuita. Kwa hivyo Nabii Daudi kwa kuwa alitiwa mafuta na Samueli ili awe mfalme, kulingana na maneno hayo, Nabii Daudi ni nani?
ni mti wa mafuta.
Kwa Kiyunani ni nani?
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Na Yesu pia kwa sababu si mtiwa mafuta, the anointed one, naye akaitwa nani?
Kristo.
Kwa hivyo Makristo ni wewe.
Ni wengi hapo, huwezi kumaliza.
Ni wengi.
Takbir!
Allahu Akbar.
Sasa mimi nilitaka unipe andiko kama hili. Funga hiyo. Fungua Qur'ani sasa. 3:19 Qur'ani.
Inasema bila shaka,
Inasemaje? Bila shaka, bila wasiwasi, bila shaka
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
dini ya nini? Ni gani? Itoke leo ni Ukristo. Tushangae sana. Kwa hivyo Qur'ani inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hebu tuendelee uone, wanauliza ipi dini ya manabii? Ipi dini ya manabii kati ya Ukristo na Uislamu? Hebu Qur'ani 2:130 inasemaje?
Qur'ani 2:130.
Unajua msio mnadanganywa, oh si nini. Muulize Muislamu mwenyewe ukitaka kujua Uislamu. Ukimsikiliza pastor atakupoteza. Eti nasikia hapa anasema katika watoto wawili wa Nabii Ibrahimu mmoja akaanzisha Uislamu na mwingine akaanzisha Ukristo. Itoke wapi? Soma andiko.
Inasema hivi. Qur'ani 2:130 inasema, na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Ndio. Inasemaje? Nani atajitenga na mila motugo wa Ibrahimu
akaichukua dini ya Kiislamu,
akaichukia?
akaichukia dini hii ya Kiislamu, samahani,
Edi akamena dini ya Uislamu.
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu.
Isipokuwa ni nani? Katika yani wewe ukichukia mila na mienendo ya Nabii Ibrahimu, ukauchukia Uislamu, unatia nafsi yako katika upumbavu. Ndukende gutuika kĩrimũ umene mĩthiĩre ya Ibrahimu ũrĩa warĩ mũrũngĩrĩru, ũrĩa warũgamaga na njĩra ĩrĩa ya ma ya Uislamu. Wagalatia 3:7.
Wagalatia 3
Hapa tutakuja kuendelea kwenye hiyo aya ya Qur'an. 3:7 Wagalatia.
inasema, kitabu cha Wagalatia 3:7 inasema hivi: fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani
Ndio. Fahamuni basi wale walio wa imani,
hao ndio wana wa Ibrahimu.
hao ndio wana wa Ibrahimu. Imani gani? Sio imani mbili, sio imani tatu. Imani hii, rudia andiko tena.
Inasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani
Fahamuni basi menyayo mothe ati arĩa marĩ a wĩtĩkio, andũ arĩa manyitĩtie wĩtĩkio, arĩa thingu,
hao ndio wana wa Ibrahimu.
hao ndio wana wa Ibrahimu. Kwa hivyo haiwezekani Ibrahimu aje na dini inaitwa Ukristo, mtoto wake aanzishe tena Uislamu, tena mwingine aanzishe Uyahudi. Hapana. Qur'ani 3:67. Tumalize kazi hapa kwanza, nirudi kwenye Biblia.
Haya, Qur'ani 3:67 inasema hivi.
Ndio. Usimsingizie Ibrahimu bwana ati Kristo.
Haya,
Kristo wapi wewe? Ibrahimu
Ibrahimu hakuwa Myahudi
Ibrahimu kwanza hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo.
wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu,
Ibrahimu alikuwa ni mwongofu, tena alikuwa ni mtii, hakuwa miongoni mwa washirikina.
mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Sasa tuendelee pale 2:131 32.
Haya, mbili Qur'ani. Haya, Qur'ani 2:131 na 2 inasema hivi mwalimu, kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia nyenyekea,
Ndio. Kumbe aliambiwa aslim, lugha ya Kiarabu anaambiwa aslim, akasemaje?
aslim, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu.
Akasema nimenyenyekea, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu, ini aslamtu, nimesilimu, nimejisalimisha. Ndio maana yake. Sasa 6:126 Qur'an, tunatafuta hii dini ya Uislamu ni njia aina gani?
6:100
26.
6:126 inasema, na hii dini ya Uislamu
Yaani Qur'an inataja Uislamu kabisa, hakuna mambo na kupanga panga hapa kubabaisha. Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako
ndio njia ya Mola wako iliyofanyaje?
iliyonyooka, iliyonyooka.
Ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Shikeni hapo. Huu Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Funga Qur'ani sasa, tutafute njia iliyonyooka kama manabii walikuwa na njia iliyonyooka.
Hebu tuende kwenye Yeremia 31:9 kwanza usome hapo.
Yeremia
Tuangalie manabii
31:9.
9.
Inasema hivi.
Unajua Waislamu kila wakisali wanaposema Allahu Akbar, wakisoma katika sura Al-Fatiha, sura ya kwanza ya Qur'an, huwa inafika katika aya wanasoma ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu tuongoze njia iliyonyooka. Tutakuja kusoma. Soma hiyo.
Inasema hivi. 31:9 Yeremia.
Inasemaje?
Watakuja kwa kulia, kwa maombi nitawaongoza.
Ndiyo, kwa maombi nitaongoza.
Nitawaendesha penye mito ya maji. Nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
Ndiyo, katika
Iliyonyooka.
njia iliyonyooka. Huko ni kwenye Yeremia. Sasa huko twende kabisa, tuingie katika kitabu kinaitwa cha Ezra. Ezra 8:21 nisomee.
Ezra 8:21 inasema hivi.
Ndiyo.
Ndipo nikaamuru kufunga
Nini? Kama vile sasa hivi Waislamu wanajiandaa kufunga mwezi wa 9, unaitwa mwezi wa Ramadhani. Ndiyo.
hapo penye mto Ahava,
Ili nini?
ili tupate kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka.
Nini? Na kutafuta kwa Mwenyezi Mungu nini?
Njia iliyonyooka
Wewe msomaji, hiyo ni Qur'ani ama ni Biblia?
ni Biblia,
Haya, Qur'ani inasema njia iliyonyooka ni gani?
ni Uislamu.
Asante sana, barikiwe. Zaburi 27:11.
Zaburi
Tunaenda kwa Daudi sasa. Manabii walikuwa na dini gani? Kisha tuende kwa Yesu.
inasema hivi 27:11.
Isome.
E Bwana, unifundishe njia yako
Bwana, unifundishe njia yako
na kuniongoza katika njia iliyonyooka.
na kuniongoza katika njia iliyo ambayo ni gani?
Iliyonyooka. Kwa mujibu wa Qur'ani ni Uislamu.
Ni gani? Ni takbir. Waislamu hata kama mko wachache, takbir. Aya, akasema Yesu ndiye dini. Kwanza wewe unafanya makosa, unapata dhambi kwa kuja kuongeza katika Biblia. Biblia inaambiwa usiongeze wala usipunguze. Yeye akaja akasema, oh, Qur'an inasema dini ni njia. Kwa hivyo Yesu, kwa sababu katika Yohana 14:6 ni njia, tubadilishe Biblia kidogo ili tufae sisi. Wajitetee kwa uongo kwa kutiatia maneno eti Yesu ni dini. Akamwambia msomaji, hapo kwa dini, hapo kwa njia tubadilishe, weka dini. Mlisikia?
Tulisikia.
Akaongeza neno ambao haya.
Halimo.
Wewe usirudie makosa kama hayo. Wao Wakristo watakukasirikia, watakupiga wewe. Haya, soma andiko.
Andiko gani Jenifa?
Oh, nilikuwa nangoja nisome maandiko. Twende Yesu. Nisomee katika kitabu cha Marko 12:14.
Marko 12:14.
Usikie sasa. Ulikuwa unabadilisha na mbadilisha Yesu maandiko wewe. Soma andiko wewe.
Marko 12:14 mwalimu inasema hivi. 12:14.
Kama andiko hakuna, sema hakuna. Huwezi pigwa na hawa, watakuelewa tu.
Inasema hivi. Hata walipofika walimwambia mwalimu,
Hata walipofika walimwambia mwalimu Yesu,
tunajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
tunajua kwamba wewe Yesu, wewe mwalimu, u mtu wa kweli, sio kama huyu anaongeza ongeza maneno.
wala hujali cheo cha mtu,
Na Yesu hajali cheo cha mtu, haijalishi kama yeye ni seneta, ni gavana ama ni MCA. Ndio, kwa maana Yesu atazami wewe ni mweusi, ni mweupe, ni mrembo, si sura mbaya, ndio.
kwa maana hutazami sura za watu. Inasema hivi, lakini katika
Lakini katika
kweli waifundisha njia ya Mungu.
kweli wafundishe njia ya nani?
Ya Mungu.
Na hiyo ndio njia iliyonyooka. Yesu kafundisha njia iliyonyooka. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 3 aya 52 utakuta Yesu na wanafunzi wake wote Waislamu. Sasa fungua Qur'ani. Fungua Qur'ani 10:84. 10:84 haraka haraka.
Qur'ani 10:84 Inasema hivi.
Ndio. Dini ya manabii.
Qur'ani 10:84 inasema hivi.
Na Musa akasema,
Sasa tuko kwa Musa aliyepewa Taurati, na Musa akasema,
enyi kaumu yangu,
enyi watu wangu, kaumu yangu,
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi angĩkorwo inyuĩ nĩ mũmwĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, basi mtegemeeni yeye.
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Angĩkorwo inyuĩ mũrĩ Aithĩramu ama, ikiwa nyinyi ni twende kwa Nuhu 78:21.
Waislamu kweli. 78:21 Qur'ani.
Ndio
Haya, 78:11.
leo ipatikane andiko liseme Ukristo dini hapa. Hawa watu wote wamesoma. Tena sasa hivi tuko 21st century, sijui watu wote wamesoma hao, unaona hapa. Soma andiko.
78:11 inasema hivi: Na tukaufanya mchana kama kufufuka.
Unasemaje? Sasa huyu Mkristo naye amekunywa damu mapema sana.
Ni Muislamu.
Ni ndugu yako amekuja kukupatia aya.
Amekunywa damu mapema sana.
Anakusaidia lakini dakika 3.
Hebu huyu ukimuuliza huyu dini yake Mkristo.
Dakika.
Soma andiko.
Inasema hivi 78:11.
Alafu mnamtuma ndo aniharibie mada yangu. Soma 78:21.
21 inasema hivi: na
Mwenyekiti, muda wangu. Ndio. Na hakika
hakika jehanamu inawangoja wabaya.
wewe 70 ngapi?
78:21 umeniambia.
78:21. Achana na hiyo.
Haya.
Twende katika 5:3.
5:3 Qur'ani. Haya, 5:3 Qur'ani.
Ndio.
5:3 inasema hivi.
3.
5 kitabu cha Qur'ani 5:3 inasema hivi mwalimu.
Ndio. Ndio.
Nimeamrishwa nyama mfu na damu.
Enda hapo kwenye point.
Kwenye pointi inasema hivi: leo nimekamilishieni
Leo. Leo omothe nimekukamilishieni dini yenu
dini yenu na kukutimizieni
na kukutimizieni neema yangu.
neema yangu. Nimekupendeleeni Uislamu
Nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
uwe dini yenu.
Sasa huyu mwalimu, hebu mwalimu wewe unamchokora chokora msomaji wangu. Wakati ulikuwa unasomewa mimi sijaongea. Toka hapo kabisa.
Amekuja kuchukua.
Unatia tia kivuli, simuoni msomaji. Msomaji chukua hiyo Qur'ani 6:14.
Qur'ani 6:14.
Siku nyingi mmewadanganya hawa Wakristo sana. Lakini leo alhamdulillah Waislamu wameingia mshahara. Kitaeleweka. Soma andiko.
Qur'ani 6:14 inasema hivi: Say O Muhammad,
Say, O Muhammad, uga we Muhammad.
shall I take as a wali ama helper,
Joe mũndũ ũngĩ kana ũngĩ ũtarĩ Ngai mwene hinya wothe. Nĩ kĩũria aroria.
protector, Lord or God, any other than Allah,
Ũngĩ ũtarĩ Ngai mwene hinya wothe.
the creator of heavens and the earth?
Mũũmbi wa igũrũ na thĩ.
And it is he who feeds,
Na nĩwe ũtũheaga gĩa kũrĩa.
but is not fed.
Na ndaheagwo gĩa kũrĩa.
Say, verily,
Uga. Uga na manama.
I am not commanded to be the first of those who submit themselves to Allah.
Unaona sasa, I am to be what?
I'm not commanded.
I am not ama I have been commanded.
I am commanded,
I am commanded. Unaona vile mnajua kubadilisha maneno.
sorry.
I am commanded. Sema sorry tena.
I am commanded,
Sema sorry. Wewe I am commanded.
mimi,
Nĩnjathĩtwo nĩ Ngai mwene hinya wothe.
to be the first of those who submit themselves
To be the first of those who submit themselves to Allah.
to Allah.
Nduĩke wa mbere harĩa meheanaga kana arĩa matiaga watho wa Ngai mwene hinya wothe.
Haya.
Huyu akaja kusema oh, ndio kwanza kusilimu.
Haya.
Maana ya kusilimu ni kujisalimisha, kujipeana kwa Mwenyezi Mungu, kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunarudi kwa mada. Mada yetu leo ni kujua je, dini ya mitume na manabii ni Uislamu ama ni Ukristo? Hatujaingia mambo ya vitabu ama Qur'ani na nini. Leo tunachunguza Dini ya kweli ni ipi? Ni Ukristo au ni Uislamu? Akatoa aya katika kitabu cha Galatia 3 kwamba
Wagalatia 3.
irudie hiyo aya.
Wagalatia 3:7.
Maana akaisoma na akaikariri na akaipigia kama kasida, yeye mwenyewe hakuelewa.
Inasema hivi: fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani
Unasemaje? Fahamuni basi wale walio wa imani,
hao ndio wana wa Ibrahimu.
wale wote ambao ni wa imani ndio wana wa nani?
Wa Ibrahimu.
Wa Ibrahimu.
Naam.
Kwa hivyo wana wa Ibrahimu ni wale ambao wako na imani iliyo sawasawa na ya mitume, iliyo sawasawa na ya manabii, iliyo sawasawa na imani ya nani?
Na ya Ibrahimu.
Ya Yesu mwenyewe. Msomaji, kwani Yesu alikuwa na imani gani?
Naam.
3
29.
kitabu cha Yohana kwanza.
Haya.
Kimbia katika Mathayo 3:13. Unajua unanikimbiza.
Haya.
Kwanza tumwangalie Yesu. Ikiwa alikuwa Muislamu hatutajua leo. Kama alikuwa ni Mkristo tutajua leo. Msomaji
3:16 inasema hivi.
13.
Na inasema hivi: wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Naam. Wakati huo Yesu kutoka Galilaya. Yesu anaenda kwa Yohana afanye nini?
Abatizwe.
Kwanza tuliona mitume wote na manabii walifanya nini?
Walibatizwa.
Walibatizwa kule jangwani.
Naam.
Kisha tukaona Yohana naye anakuja na kubatiza.
Naam.
Yesu anaenda kufanya nini?
Kubatizwa.
Amebatizwa kweli 16 hapo hapo.
Na inasema hivi: na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naam. Yesu alipokwisha kubatizwa akafanya nini?
naam, mara akapanda kutoka majini.
Wachana nayo. Yesu amefanya nini?
Amebatizwa.
Amebatizwa. Sasa leo tu iweke wazi, ijulikane wazi leo, Waislamu na Wakristo ni akina nani hubatiza?
Ni Wakristo.
Kama wamebatiza leo, kama wamebatizwa waseme leo. Maana hawa kazi yao ni shahada. La ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, unakuwa Muislamu. Lakini wapo walibatizwa hawa? Ikiwa Yesu alibatizwa, mitume walibatizwa, wao Wakristo. Sasa kwa nini hawa Waislamu wao kudanganya leo kwamba mitume walikuwa Wakristo? Kwa nini wao walibatizwa, hawa hawabatizwi?
Mwalimu, na Qur'ani yao inaambia wabatizwe.
Naam. Qur'ani Muhammad pia akija kufa alijua kwa kweli sisi tunafaa kubatizwa kama Yesu, kama Nabii Isa. Lakini yeye kwa bahati mbaya alikufa kabla, lakini alikuwa amekiri atabatizwa. Msomaji, msomee hiyo aya.
Inasema hivi, Qur'ani 2:139.
Naam. Wamegairi mambo ya dini, hawajui dini ya Yesu, hawajui dini ya mitume, hawajui dini ya manabii.
Inasema hivi, Qur'ani 2:139, jipakeni rangi ya Allah.
Ndio maana leo hawajabatizwa. Muhammad anasema jipakeni rangi ya Allah.
Ni nani aliye bora kwa rangi kuliko Allah? Ni nani yeye tu ila tumwabudu.
Kweli.
Haya, rangi mradi wake ni dini, kanuni za sheria,
Rangi. Kanuni za sheria.
tabia ambayo Allah amempa mtu.
Kweli.
Ya nne, ubatizo.
Ya nne, ubatizo ni rangi ya Allah. Ndio Muhammad anafundisha. Kwa hivyo Muhammad alikufa akitamani kubatizwa jamani, lakini maskini hawa wakamzuilia.
Ubatizo
Muhammad hakufa Muislamu. Ndio maana nimeuliza aya leo. Ningetaka leo atupatie aya Muhammad kasilimu. Maana kusilimu leo unapiga shahada kwamba namwamini Mungu na Muhammad ndio Muislamu hivyo. Sasa kabla ya Muhammad ilikuwa shahada ni gani?
ndio swali. Matatizo hayo.
Yaani Adamu alishurutisha vipi? Yaani kama Adamu alikuja na dini, msomaji Qur'ani 2:13.
Na
Maana Adamu alipewa dini na Mwenyezi Mungu.
alafu mwalimu
Na Adamu kama Muislamu lazima ukiri utoe shahada la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ndio kuwa Muislamu. Kisha unapewa majina ya kina Abubakar kama hao Wakikuyu, lakini wanajiita kina Abdalla, ati majina ya Mungu. Kisha wanakuja Waislamu ambao hujawapewa chakula, takbiri inapotea tumboni, yaani takbiri Allahu akbar. Jamani,
hata wenzake wanaona aibu kuitoa. Haya, mwalimu anasema kuwa
ngoja ngoja nikuonyeshe. Haleluya wa Kristo.
Amen.
Haleluya wa Kristo.
Amen.
Unaona jamani, dini ya Mwenyezi Mungu watu wamekuwa na nguvu zao. Msemaji, hawa wa Kristo Ni akina nani?
Naam.
Msomaji 3:29 wa Galatia.
3:29 inasema hivi.
Naam. Je, baina ya Wakristo na Waislamu ni akina nani ndio wana wa Ibrahimu?
3:29 Galatia. Mwalimu inasema hivi.
Ni akina nani wanafuata dini ya Ibrahimu? Naam.
Na kama nyinyi ni Wakristo,
Mungu anasema na kama ninyi ni Wakristo,
na kama nyinyi ni Wakristo,
Wakristo mikono juu jamani.
na kama nyinyi ni Wakristo,
Maana hii yenu, hii ni yenu. Mkristo mahali popote ulipo, na Mungu anasema kama nyinyi ni Wakristo mko wapi? Endelea msomaji.
basi mmekuwa uzao wa Ibrahim
Basi ninyi ndio uzao wa Ibrahimu
na warithi sawasawa na ahadi.
na warithi sawa sawa na ahadi. Haleluya!
Amen.
Wakristo ndio wana wa Ibrahimu. Je, Waislamu ni wana wa kina nani? Dakika 10. Lazima leo siri itobolewe. Ukweli ueleweke, dini ya kweli Ukristo, mitume wa Kristo, manabii wa Kristo
Walibatizwa.
Je, ulibatizwa? Dakika 10.
Mwenyekiti, inatakiwa mtetee, lakini sasa wewe umewekwa sijui kwa nini hapo wanakudhulumu, hawajakupa maiki. Yaani wewe ukachukua mwenyekiti, dakika zake zimeisha, lakini bado anatoa maandiko, anazidi kunihubiria. Muda ukiisha umeisha, inatakiwa ujipange ukija hapa. Sasa huyu kaja na mfumo mpya, anasema tuangalie mafundisho ya manabii, tabia zao na mienendo yao ilikuwa dini gani? Hebu kwanza, wangapi wanajua watu wanaitwa mashehe? Mkono juu. Mashehe. Hamjui mpaka mzee hujui shehe ni nani? Msemaji, shehe ni nani?
Naam.
Anacheka. Sasa mashehe ndio viongozi katika dini ya Kiislamu. Sasa wacheni niwatolee siri katika Biblia yenu. Nisomee Nehemia 12:40.
Nilijua utaenda hapo ndio maana nikacheka.
Unajua mnajua kweli, lakini mnaficha watu. Soma andiko
Kitabu cha Nehemia.
12:40. Yeye amesema tuangalie mienendo ya manabii haraka haraka, sitaki nipotezee muda.
Inasema hivi 12:40. Ndivyo alivyosimama mikutano miwili.
Nataka muwe makini sana muangalie. Ndio.
Acha nirudie.
Hiyo ni Biblia.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Na mimi na nusu ya mashehe mwa Mungu, ya mashehe.
Na nyumbani mwa nani? Mimi na nusu ya kina nani? Hebu rudia tena.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu
Walioshukuru. Ukisikia kushukuru vile Waislamu wanasema alhamdulillah, wanashukuru ndani ya nyumba ya Mungu. Biblia inasema mimi na nusu ya kina nani?
ya mashehe.
Mashehe. Ukisikia ni Waislamu, ndio hawa wazee wa Kiislamu wa mashehe ndio hawa katika nyumba ya Mungu wanashukuru.
Takbir.
Allahu Akbar. Msomaji 5:25 Mathayo. Leo tunaweka siri zote wazi hapa. 5:25 Mathayo.
5:25. Kitabu ni cha Mathayo 5:25.
25. Andikeni mkasome nyumbani.
Inasema hivi.
Ndio. Patana na mshtaki wako.
Inasema hivi. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye nani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi.
Ndio. Njiani, ndio. Yule mshtaki asije akakupeleka kwa nani?
Kwa kadhi.
Kadhi skoti ya kina nani?
Waislamu
Takbir! Hii ni Biblia. Hii ni Biblia. Asije akakupeleka kwa kadhi, kadhi naye
inasema kadhi akakupeleka kwa askari,
Askari baada ya kuhukumiwa ukatupwa gerezani Kamiti.
ukatupa gerezani.
Kwa hivyo kadhi ndiye judge. Ndio maana Waislamu wako na kadhi sport. Hii sio Qur'ani, hii ni Biblia. Sasa hebu twende kwenye kitabu cha Mwanzo 17:1 tuangalie huyu baba wa imani huyu, imani yake ilikuwa ni tabia gani? Soma haraka haraka 17 mstari wa 3.
17:3.
Ndio.
Ibrahimu akaanguka kifudifudi.
Ibrahimu akaanguka kifudifudi. Anataka kusilimu hapa ni free of charge, uje unione. Ibrahimu akaanguka kifudifudi. Soma.
Mungu akamwambia akasema,
Anaongea na Mungu akiwa ameanguka kifudifudi.
mimi
Huyo Huyo hata huyu mlevi Kristo ameamua kusujudu. Unamuona vizuri? Hebu cameraman unamuona huyu vizuri? Unamuona eh? Haya, sasa twende kwa Musa aliyepewa kitabu cha Taurati. 34:8 kutoka.
34:8.
Ndio.
Nasema hivi.
Weka hapo kwa kanisani, kazi yako piga makofi.
Musa akafanya haraka.
Musa akafanya haraka.
Akainamisha kichwa chake hata nchi.
Akainamisha kichwa chake hata wapi?
Hata nchi.
Wapi? Waislamu wakisujudu wanaweka uso wao hivi hivi. Wewe kanisani kwenu, alafu nyinyi mnakwenda kuvaa minisketi huko kanisani. Mnachanganyika akina John, Jenny, Magdalena, Joseph, Simoni, alafu mnaambia hii ibada hii mtaweza? Hii ibada ya mitume na manabii wa Kiislamu. Paulo ndio alikuja kuwaletea nyingine kurukaruka na kupiga makofi. Haya, twende kwa Yesu 26:39 Mathayo.
26:36.
Pole ya Kikuyu nasema nake Jesu agĩthiathia mbere hanini agĩturumithia ũthiũ wake thĩ. Biblia ya haha nĩũgatho ũci. Soma hiyo 39 ndio.
26:36. Inasema hivi. Kisha Yesu akaenda pamoja nao.
Yesu Enda 39.
Inasema hivi. Akaenda mbele.
Yesu akaenda mbele.
Akaenda mbele kidogo. Akaanguka kifudifudi.
Akaanguka kifudifudi.
Akaomba.
Akaomba. Yesu anaomba.
Akisema
Yesu anaomba, uso uko chini. Haya. Nyakati wa pili 7:3. Maũndũ ma tene, maũndũ ma tene, inaitwaje? Maũndũ ma tene 7:3. Wa pili hiyo, nyakati wa pili.
wa pili 7:3.
Leo tunaweka siri zote wazi. Watu wakisomea Biblia, sio mnasomea ile mnataka. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Whoever believes in him should not perish but have eternal life. Hallelujah. Unaongea dakika 30 mambo ya kichwani. Wasomeni watu maandiko kama haya. Yesu anasujudu, Musa anasujudu, Ibrahim anasujudu. Soma hiyo wana wa Israeli 7:3.
7:3. Wakatazama wana wa Israeli wote
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka, ndio
waliposhuka ule moto samani, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi
wakasujudu kifudifudi
hata nchi sakafuni.
hata nchi sakafuni.
Sakafuni.
Ukisikia sakafuni, on the ground, they fell with their faces on the ground. Wakasujudu. Wakafanya nini baada ya kusujudu?
Wakamwabudu, wakaabudu, wakashukuru Bwana wakisema.
Wakaabudu, wakashukuru Bwana. Tena tulisikia ni wao pamoja na nusu ya mashehe. Mashehe ni Waislamu katika nyumba. Utukufu wa Bwana hapo uko juu ya nyumba. Yesu unasemaje? Hawa watu ni mziki tu, mziki tu. Dombo la Yesu. Oh, si nini? Wewe 4:10 kitabu cha Mathayo, soma haraka haraka.
4:10. 4:10 kitabu cha Mathayo.
Uone mpaka huyu mlevi Mkristo huyu leo anasujudu. Soma andiko.
Inasema hivi 4:10 Mathayo. Ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
msujudie Bwana Mungu wako,
umwabudu yeye peke yake.
umwabudu yeye peke yake. Uhoe o Ngai wiki uturumithie ũthũ waku ũhoe Ngai. Sio mnakuja hii mambo ya kuimba sana, sijui mlitoa wapi? Tutakuja huko. Muda wangu bado upo. Dakika 2. Aya, Yohana 13:5 tunaangalia tabia za manabii. Dini gani? Mnaambie kanisani mna sujudu hivi.
Yohana 13.
Na unajua sasa hiyo John amevaa miniskirt na imepasuliwa hapa. Hapo mbele yako akiinama hivi sasa na ndio mnavyokujua wewe. Kuna mfupi kama mimi. Soma andiko. Ndio pale wanaanza kuimba moto umewaka leo, moto ni kazi ya Bwana. Wewe unawasha moto alafu nasema ni Bwana amewasha moto. Shindwe. Soma andiko.
Inasema hivi. Kisha Kisha akatia maji katika bakuli,
Yesu akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha.
akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Nini maana ya tawadha? Biblia hiyo hapo. Nini maana ya tawadha?
Haya.
Hii hapa hii. Hey. Soma hiyo, hii ni version ya Wakatoliki, hata kulalamika hapa. Kwani Wakatoliki wao wanalalamika, nasema Biblia yenu. Kwani nyinyi sio Kristo?
Bora tukisoma za Waislamu wengine wanakataa.
Ah, ile sio Wakatoliki bwana, wacha kulalamika. Ile Union version. Soma andiko
13:5.
1952.
Haya, inasema hivi.
Neno tawadha manake nawa, oga mbele ya kusali. Sasa hebu 4:16 Luka inasemaje? Ama nisome kichwani. Akaenda Nazareti Yesu, na siku ya Sabato
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Akaingia katika sinagogi, desturi yake, ili asome.
kama ilivyokuwa akasimama. Sasa akafungua pahali palipoandikwa, Roho Bwana juu yangu, sio mada yangu huko.
Akapewa chuo cha nabii Isaya. Naam.
Nini maana ya sinagogi?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Rudia tena.
Msikiti wa Wayahudi.
Unasoma Biblia ama Qurani?
Hii ni Qur'an, ni Biblia.
Ah, kumbe Biblia inasema sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Barikiwa sana. Najua muda wangu umeisha. Sasa tunaingia katika sehemu nyingine. Mimi siongezongezi maneno kama wewe, muda wako umeisha kaza. Oh, maliza hiyo andiko.
Ndio umeanza hivi.
Nikamaliza.
Ndio umeanza kuongea.
Na nimenyamaza. Waislamu wana discipline.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani,
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path Dawah. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, hapa tukiwa Mukurweini pamoja na imamu wetu wa msikiti huu wa Mukurweini, Sheikh Said bin Juma. Inshallah siku ya leo ni kufanya updates kidogo tu kuhusiana na mjengo ambao takriban wiki moja iliyopita tuliweza kuzungumza na kuwakumbusha waumini wa Kiislamu popote pale walipo waweze kuunga mkono harakati hii ili tuweze kukamilisha mjengo huu ulioko nyuma yetu, na nafikiri kila mmoja wenu ameweza kuona. Na leo tunarudi tena ikiwa ni tarehe 6 Machi 2022 sawia na tarehe 3 Shaaban mwaka 1443 Hijiria. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua ambayo tumeweza kupiga, na leo ni ukumbusho tena kwa kuwa haikupatikana natija ambayo tulitarajia tulipozungumzia, na leo tena tunafanya ukumbusho inshallah, kwa sababu tunapoelekea huenda hatutazungumzia sana kuhusiana na mjengo, kwa sababu mambo ni mengi. Ikifika Ramadhani tena watu wote watakuwa wanaongea mambo ya futari. Kwa hivyo kabla sijasema mengi, kwa kuwa imamu ndiye aliyebaki hapa, nitampa kipaza sauti atujuze nini hasa kimejiri tangu tulipoachana inshallah.
Ahlan wa sahlan wa marhaban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwanza kabisa namshukuru Allah kuweza kutujalia kutupatia tena fursa kama hii ya kuweza kukumbushana. Uislamu ni dini ya kukumbushana. Kama vile naviona katika mambo ya kidunia siku hizi kila kitu kinakumbushwa. Hivi sasa wengi wanaelewa ya kwamba Safaricom ni laini ambayo inafanya kazi ama ni mtandao ambao kwamba ni muhimu, lakini kila wakati tunakumbushwa, edha kwa simu yako, edha kwa redio, edha kwa TV, tunakumbushwa. Haya yote yametoka kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min, kumbusha, huo ukumbusho utawafaa wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah tunashukuru ya kwamba katika Chombo chetu hiki tuko nacho hapa ni chombo cha wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaokimiliki na wale ambao kwamba ni wafuatilizi. Alhamdulillah, tushukuru Allah. Kwa ukumbusho, nafikiri tunakumbusha kuhusu masala ya madrasa. Masala ya kimadrasa ni masala ambayo kwamba ni muhimu zaidi na yametukabili. Tumemla ng'ombe, tutasema labda tumebakisha nini? Mkia ndio ambao kwamba umebaki. Kwa lugha ya huko wanahitaji mutingoe. Ndio ambao kwamba umebaki, kwa sababu ukiangalia kwenye tulitoka kuanzia kwa msikiti mpaka kwa choo na nyumba ya imamu mpaka pale penye tumefika, tutasema ya kwamba labda tumebakisha nini? Mkia. Lakini sasa penye imefika ndipo kwenye ushindi, pale ambapo kwamba imefika, kwa sababu hii ni marathon. Kwa hivyo pale ambapo kwamba tumefikia ndipo tunaangaliwa finishing yetu vile ambavyo kwamba itafanya nini, itafanyika. Ni mengi katika majengo ambapo kwamba huanza yakafika hapo na kafanya nini, yakakwamia hapo, lakini sisi hatuombi hilo. Ndio maana nasi hatuchoki kurudi katika chaneli hii ambayo kwamba ndiye mdhamini mkubwa wa mjengo huu ni hii channel. Sisi tunaongea na nyinyi ambao kwamba mnaangalia, wale ambao kwamba wanafanya nini, wanatufadhili. Kwa hivyo watukufu wa Islam, langu tu nitakalosema ni kwamba Sheikh wangu nafikiri alisema kujua kwa huenda hatutaongea kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, watu wataangalia mambo ya futari. Lakini mimi kidogo nitatilia mkazo ya kwamba kama kuna mwezi ambao kwamba unahimiza zaidi watu kutoa kwa ajili ya Allah ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kusimamia mambo ya futari na katika kutengeneza mambo ya sadaka tijaria. Hapo natakikana tuweke kipimo, watukufu wa Islamu, kile ambacho utakitoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kitengeneze sadaka tijaria, na kile ambacho kwamba unakitoa ndani ya mwezi wa Ramadhani ambacho kwamba kitafanya nini, ambacho kwamba kitakuwa ni watu kula futari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapo kidogo tutaangalia na tuone wapi kuna uzito. Watukufu wa Islam, jengo hili tunarudi tukisema ya kwamba lina umuhimu zaidi sana liishe. Nafikiri ni juzi tu ambapo kwamba tulikuwa tumewapokea wageni kutoka sehemu tofauti tofauti kwa kaunti yetu, na hiyo nafikiri tuna kaunti ni ya pili upande huo. Wote wametoka huko, lakini wamekuja kwa malengo ya kuona msikiti mzuri ambao ulijengwa wapi? Mukurweini, na kuona madrasa, na wakauliza madrasa itakwisha lini? Tunajitolea hata sisi kuja kufanya nini? Kuja kusoma. Kwa sababu wakasema, walikuwa ni maadamu wawili, wakasema ya kwamba wao walioleka kwa Waislamu lakini hawajasoma vile. Kwa hivyo itakuwa vizuri sana ikiwa mjengo kama huu utakwisha na kuwe kuna mafunzo ambayo yana utaratibu wa Kiislamu, waje wao wanafanya nini? Wanapata mafunzo. Na kati ya hao wawili mtihani ni kwamba kila mmoja aliolewa na kwao ni yeye peke yake ndiye Muislamu, na wale waliowaoa nao pia nao wamefanya kusilimu. Kwa hivyo wanaume waume wao walisilimu na wao nao walisilimu. Tunaona mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu dini hii ni yake. Aliyesilimu na aliyesilimu wakaoana. Lakini Mwenyezi Mungu aliwapatia mapenzi ya dini, kwa sababu ukiona mtu alifuatilia channel akaangalia na akachukua gari akatoka huko akaja mpaka hapa akaona kile kinachofanyika hapa, bila shaka ni jambo ambalo kwamba ni la kufurahisha sana. Watukufu wa Islam, watazamaji wa chaneli yetu tukufu, huu ndio mwezi wa kuvuna, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema shahru Rajab shahrullah, alisema mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Shaaban, na mwezi wa Shaaban akasema shahru habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akasema ya kwamba wa Ramadhan shahru ummati, na mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tukiwa mwezi wa Shaaban tayari tuna maandalizi ya mwezi wa nini? Ya mwezi wa Ramadhani. Maana Waswahili wanatuambia kwamba usafi wa Ijumaa ufanywa lini? Alhamis. Ukifanya usafi Alhamisi ndio usafi wa Ijumaa. Kwa hivyo watukufu wa Islam, katika haya maandalizi Ndani yake tuangalie ya kwamba tunajiandaa vipi ambavyo kwamba tutafanya nini, tutaweza kumaliza jengo hili. Jengo hili ama hakika likisimama pale ambapo kwamba limesimama, halitakuwa limeleta natija. Hata wale ambao kwamba walitoa natija watashindwa kupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya haitatumika vile ambavyo kwamba inafanya nini, inatakikaniwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa fi dhalika faliyatanafasil mutanafisun, kwa sababu ya kufanya mambo ya kheri na washindane wale ambao kwamba ni wenye kushindana. Kwa hivyo katika yale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, yanatakikaniwa iwapo sisi tunaondoka katika ulimwengu huu, iwe ni nafasi kubwa sana ya kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapoenda tuone au tuache athari ambayo kwamba itakuwa imebakia katika ulimwengu huu. Na athari ambayo kwamba inabakia ni athari gani? Ni athari ambayo kwamba umewacha sadaka tijari ya mahali ambapo kwamba ulitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut, toeni kile ambacho kwamba nimewaruzuku kabla haijawafikia mmoja wenu mauti. Alafu akafanya nini? Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akum minas salihin. Kwa hivyo tayari anapofikia hapo atakuwa yeye anafanya nini? Ana regret, atakuwa anajuta, laitani ningelikuwa ninafanya nini, ninacheleweshwa kwa haya mauti nilionayo yalionipata saa hizi, labda ningetoa sadaka na ningefanya au ningekuwa katika watu wema. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, vile vile ambavyo kwamba tunajiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujue ndani ya maandalizi ya kufanya kheri ni juu ya kutengeneza jengo hili ambalo kwamba tulilianzisha kuanzia chini mpaka pale ambapo kwamba tumefika. Penye tumefikia panahitaji chuma, si ndio? Sheikh wangu ananifunza Kiswahili akisema nondo. Panahitaji chuma ambao kwamba kwa lugha nyingine Sheikh wangu akaniambia ni nondo, lakini kwa lugha nyingine ya kule Kikwetu tunajua sisi ni wale wanaitwa Wamijikenda. Nondo inakuwa na maana nyingine tofauti Sheikh. Kwa hivyo usifike kwa Mijikenda ukatumia jina nondo, utaharibu. Kwa hivyo katika zile chuma ambazo kwamba zinahitajika, baada ya hizo chuma kunahitajika cement kwa wingi sana, kama 100 hivi. Baada ya hiyo cement kunahitajika mchanga. Mchanga.
Hizo sementi 100 nakusudia ni za kule juu kwa sababu ya koroga kule ambako mmekwisha kuona kuna mbao mbao. Lakini kumbukeni juzi tulipokuwa tunazungumza hapa tulionyesha kwamba plasta ilianza chini lakini ilisimama kwa kuwa walikuangura mpaka ule mchanga uliokuwa umebaki ukaisha wote kabisa. Alhamdulillah, upande wa ukutani, ukuta upande huu pia umekamilika. Kilichobaki ni sehemu ndogo tu kule ambayo pia ina mambo ambayo ni ya baadaye. Lakini tulikuwa tunataka kwanza tuzibe kama tulivyokwisha kueleza, na tukafika kule mwisho, kwa sababu hii sehemu imekuwa ni sehemu watu walifanya njia. Kuna watu walikuwa wakipita baina ya nyumba ya imamu na msikiti, wanaifanya ni njia kwenda shamba. Sasa tukaona inaleta sifa mbaya kwa sababu wengi wanatembea na mbwa, majibwa. Na kila unajua mbwa naye akipita karibu na ukuta huwa lazima ainue mguu mmoja hivi achafue ukuta, afanyafanya mambo yake na kadhalika. Kwa hivyo alhamdulillah, kuhusiana na ukuta tumepiga hatua kubwa, lakini priority kama anavyotaka kusema imamu, ipatikane hizo nondo, yani chuma ambazo ni takriban wanasema dola 2500 kitu kama hicho, kulingana na vile tumekuwa tukifanya. Na vile vile ipatikane mchanga gari mbili.
Sheikh wangu tuambia pia kwa hesabu ya Kenya, badala ya kutuambia dola, tuambie hesabu ya Kenya at least itakuwa kama pesa ngapi?
Haya, kwa hesabu ya Kenya inakaribia 300,000 hizo chuma.
Alhamdulillah.
Hizo chuma kuanzia kwenye ngazi kupanda na kuweka hiyo slab. Inatakiwa gari mbili za mchanga, kila moja ni 25,000. Kwa hivyo hizo ni shilingi 50,000. Wale ambao wangependa kujua kwa hesabu ya dola, hizo ni dola 500 kwa mchanga. Tupate dola 500 zingine, tupate nini? Kokoto.
Gari ngapi?
Gari mbili.
Mbili. Kwa hivyo hapo inakuja dola 1,000 mchanga na kokoto. Cement mfuko mmoja shilingi 600. Tunataka mifuko 100. Kwa hivyo hizo ni shilingi 60,000. Na vile vile kuna mafundi. Kumbukeni hapa kila siku pia tunalipa na bili za maji ambazo huwa tushindi tukisema kwa sababu ni huwa si kubwa sana, na alhamdulillah kuna Waislamu wanajitolelea kidogo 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 kidogo, msikiti unalipa maji, vile vile tunaweza kulipa umeme na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo Imamu, samahani kukatiza, lakini kwa nafanya clarification.
Sawa inshallah, sawa inshallah. Kheri inshallah, nafikiri mmepata ujumbe kama vile unavyotakikaniwa. Naona Sheikh wangu alianzia mambo ya dola huko, kwa hivyo pengine mimi ningetaja mashilingi shilingi maana ni za Kenya, lakini ameweka wazi kwa sababu chombo hiki ni chombo cha kimataifa. Kwa hivyo watukufu wa Islam, vile ambavyo kwamba sisi tunatoa ndivyo ambavyo kwamba tunajenga Uislamu, ndivyo ambavyo kwamba jengo hili linasimama, na jengo hili linaposimama ndilo jengo ambalo kwamba litasimamisha Uislamu katika upande wa Mukurweini hii ninayoona. Kama tunavyoona Mukurweini sub county ya Nyeri yote hakuna msikiti mahali isipokuwa msikiti ni huu ambao kwamba tuko nao wapi? Tuko nao hapa. Wale maamuma wetu ambao kwamba tuko nao hapa, labda tutasema 99% wote ni watu ambao kwamba wameingia katika Uislamu. Tunachohitaji ni kuwapa mambo mawili muhimu, bado nitakuwa na kariri kila mara, poleni kwa kulisikia hilo. La kwanza, tupeane malezi kwao, vipi ambavyo kwamba Muislamu anatakiwa awe, kwa sababu leo hii kuna wengi ambao kwamba ni Waislamu, lakini la ajabu ni kwamba wameingia katika mambo ya miraa, wameingia katika mambo ya sigara. Sasa tunahofia watu wetu ambao kwamba wameingia katika Uislamu nao waingie katika kundi hilo la ulaji wa miraa, uvutaji wa sigara na mambo mengine ambayo kwamba ni ya kusikiliza labda taarabu na mambo mengine kadhalika, yale ambayo kwamba hayafanya nini, hayaingii katika nini, hayaingii katika Uislamu na bangi kawaida.
Na bangi
Na ile hali katika mambo haya ni mambo ambayo kwamba hayaridhishi na hayaoneshi muonekano katika Uislamu. Sasa kilichoko ni nini? Tunahitaji ya kwamba tuwe hapa tunawashafisha wakati ambapo kwamba watakuwa wameushika ule Uislamu na wameushika pamoja na tarbia, ndio Uislamu ambao kwamba tunauhitaji. Hatutaki hapa kujenga ule Uislamu wa kimijini mijini, ule wa nini, wakula gomba, sio? Wanihitaji wenyewe. Nitoe siku hizi jaba.
wana majina mengi tu, alimradi tu ni kitu hakifai, lakini kinabatizwa, sijui jaba, gati, sijui alele, yani kangeta, kuna maneno mengi tu yote, lakini kitu ni kile kile tu ambacho hakifai.
Gomba, kangeta. Na haya yote ni kwa sababu ya kusema ya kwamba tunataka kujenga tarbia na vile vile tuweke elimu pale penye tarbia. Ndio maana hata ukiangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masala ya kindoa, kuweza kumpana labda binti yako, alihimiza sana tuangalie nani, tuangalie nini? Tarbia kwanza kabla ya dini. Katika mujarabu wa mazungumzo yake akasema, wa injaakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu. Akasema anapokuja yule ambaye kwamba mtaridhia na tabia yake na dini yake, basi fanye nini? Muozesheni. Kwa hivyo tabia ni kitu muhimu sana. Tarbia kwanza, tarbia ya Kiislamu ndiyo ambayo kwamba inaonesha sura na picha ya Uislamu. Leo hii tumeshindwa sana kuonesha Uislamu kwa sababu wengi tunapata elimu ya dini, wengi tunazaliwa katika vijiji ambavyo kwamba ni vya Kiislamu, miji ya Kiislamu tunazaliwa, lakini tunakosa tarbia ya Kiislamu. Tunakuwa na mambo ambayo kwamba ni ya Kiswahili Swahili, biriani sana, sijui tufanye nini, kufunga vikoi, kukaa kufanya nini. Hatusemi ni haramu, lakini je, vipi ambavyo kwamba tunatekeleza? Wengi ni matariku salati, wengi wanaingia katika mihadharati, vitu kama hiyo. Ukiangalia leo hii utapata katika nchi yetu kama Kenya hii utapata mahali panapoongoza sana katika mambo ya mihadharati, utaambiwa ni wapi? Ni Mombasa. Sasa utashangaa yote ni nini? Elimu iko, lakini tarbia ni wachache sana ambao kwamba wanazichukua, wengi wanachukua tarbia za kimitaani. Kwa hivyo watukufu wa Islam, jengo hili ni muhimu sana, jengo la elimu. Elimu ni kitu ambacho kwamba Adamu alayhi salam, baba yetu, baada ya kuwa hapo ulimwenguni, Mwenyezi Mungu alimfadhilisha, alimfanya bora mpaka ikabidi malaika waambiwe wamfanye nini? Wampigie saluti au vipi? Waambiwe wamsujudie. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya elimu. Waallama Adama al-asma. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Nabii Adamu elimu ya kuweza kujua mema, maovu, mabaya, mazuri, majina ya vitu, moja kwa moja alikuwa bora kuliko kila kiumbe. Ndio wakaambiwa malaika ya kwamba wafanye nini? Wamsujudie. Na wale manabii waliofuata wote, ukienda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwanza aya ya kwanza anaambiwaje? Iqra, anaambiwa soma. Kwa hivyo baada ya kupawa yale malezi, tarbia, tayari anapawa nini? Anapawa umuhimu wa kusoma, anaamrishwa katika kusoma. Kwa hivyo inshallah tunatarajia ya kwamba turudi pale pale mwanzo, tuweze kujenga Uislamu katika mahali hapa. Alhamdulillah, watu wanasilimu, wenye kufanyiwa dawa, wenye hawafanyiwi dawa, Allah anawaleta kule kutembea kuona msikiti peke yake. Wengine inakuwa ni dawa, anaenda siku mbili tatu, akija anafanya nini? Anasema mimi nimekuja kusilimu. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tunaomba hiyo hisabu ambayo kwamba mumepigiwa, nafikiri mumeielewa na nafikiri imeeleweka. Kwa hivyo ni jukumu lenu mujue ya kwamba pamoja na kuwa Ramadhani inakuja, alhamdulillah, Ramadhani hatuambiwi ya kwamba lazima ule biriani, ama iko mahali imeandikwa hivyo Sheikh wangu, ama imeandikwa ya kwamba Ramadhani lazima pilau itembee, machapati, nganu nganu zitembee sana, kuna lazima? Abadallah. Vile vile vitu ambavyo kwamba unakula wakati ule mwingine, hata ukila nitwaje njahe kuna chakula huko na maharage huko naitwa njahe na kanyeusi hivi, alhamdulillah. Nasikia ukila uko sawa, lakini uangalie ya kwamba nimetengeneza hii iftari yangu ndiyo nimekula alhamdulillah, lakini uangalie, je, jengo ambalo kwamba liko Mukurweini limeisha? Ikiwa unatengeneza biriani si makosa, ikiwa uwezo upo wa kutengeneza biriani, hata kuku, hata nunua hata nyama ya njiwa, we kula, alhamdulillah, bora ni halali. Lakini jiulize, je, lile jengo limekwisha? Usiseme nilitoa basi kwa hivyo sasa saizi siwezi nikatoa tena. Jaribu utoe mpaka umfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati roho yake iko karibu kutoka, ikabidi anamuuliza binti yake ya kwamba ni nini kimebaki, akaambiwa zimebaki sab'atu dananir. Akasemaje? Kaifa yalqa Muhammad rabbahu wa fi baitihi sab'atu dananir, vipi Muhammad ataondoka katika ulimwengu huu akutane na Mola wake ili hali amefanya nini? Ili hali ndani ya nyumba yake kuko na dinari ngapi? Dinari 7. Sasa kwa hivyo watukufu wa Islam, lazima tuangalie kama hivyo, kwa sababu hujui ya kwamba ikiwa utaondoka katika ulimwengu huu, ile pesa yako iliyoko katika account itatumika vipi? Sasa itumie wakati wewe mwenyewe uko wapi? Uko hai. Ndio Mwenyezi Mungu anasema toeni kabla hayajawapata mauti. Unaweza sema mimi nimewacha chenye kimebaki, nimeachia watoto wangu, si kwa ubaya, lakini wewe mwenyewe umefanya lipi? Sije yote ukaachia watoto, baadaye ukasikia wale watoto wenyewe wamefanya nini? Wametumia kwa njia ambayo kwamba si mzuri. Kwa hivyo jenga ile yao ikibaki, basi waende njia nzuri, wasiende kwa njia nzuri, lakini ile yako umefanya nini? Umeweza kufanya. Kwa hivyo ndugu Muislamu, mtazamaji wa channel hii, tunaomba kumaliza mjengo. Mjengo huu wakati ambapo kwamba utamalizika, basi hata tutalala. Sababu nafikiri shekhe wangu hapa halali. Usingizi sioni kama anaupata. Akiwa huko Delhi anauliza mafundi mumefikia wapi? Hata akiwa kwake nyumbani mpaka saa nyingine anapiga asubuhi kuuliza mafundi mumeamka, anataka kujua kazi inaendelea vipi. Nipigieni si picha munitumie, anataka kujua kazi imeendelea vipi. Na akija moja kwa moja amefika kwa mjengo aone mjengo huu unaendelea vipi. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, tunaomba Kwa nguvu zenu zile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ametupatia tutoe katika njia ya halal. Kwa hivyo inshallah tuvitoe kwa ajili ya mjengo huu. Hapa ndio pale ipo ile halali ambayo kwamba imepatikaniwa. Hakuna siku itafanywa buchari, hakuna siku hapa itafanywa nini, bali ule mjengo umeenuka moja kwa moja ni wa madrasa, na madrasa ile iko kwenye msikiti huu ambao kwamba uko hapa unaonekaniwa. Kwa hivyo wapenzi wasikilizaji, ni kukumbusha tu, wa maalaina ila albalagh, yetu ni kufikisha hapo, tumewafikishia. Hicho ndio kilio chetu. Kwanza mimi nikiwa imamu ndio kilio changu, nione na mimi nikija hapa jengo lile limekwisha, walimu wanaendelea na kazi yao ya watu kufanya nini? Kupatiwa elimu. Yangu ni kuuliza tu mpangilio, syllabus inaendelea vipi, wanafunzi wanaendelea vipi, na kufundisha, nihakikishe ya kwamba elimu inapatikaniwa katika jengo lile. Lakini fadhila zote zitapatikaniwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allah tutazipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe ni wenye kujuta kwa sababu tumetoa kidogo na tunayo. Afadhali tujute kwa sababu tumetoa kidogo na hatuna. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia mema na kuyafuata. Wa ilahuna, assalamu alaikum wal afwa minkum. Wacha nimrudishie Sheikh wangu kama nalo inshallah atatuelezea.
Shukran sana Imam. Mambo ni mengi sana ya kueleza, na kama mnavyoona katika hiyo first floor vile vile tuliweza kuweka madirisha. Alhamdulillah, tuliahidi na Mwenyezi Mungu akajalia yameweza kuwekwa. Kwa hivyo kilio kikubwa sana ambacho watu wa Mukurweini wananiomba na kuomba Imam, ongeeni na Waislamu waweze kutusaidia ili tuweze kupata huu mjengo ukifanya kazi, yani umalizike. Na kilichobaki kama tulivyosema, tukishaweka hiyo slab inapanda tu nyumba moja tu, alafu turudi hapa kwa ajili ya kuomba mbao na mabati, kwa sababu pale juu kutakuwa na kijisehemu cha kuweka yale matenki ya maji kwa ajili ya kusupply jengo nzima. Kwa hivyo safari bado ipo, lakini tunaomba sana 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 haya ambayo tumeyataja tuweze kuchangamka. Kama kuna Muislamu yoyote ambaye anaweza akasema niachieni hiyo floor yote ni yangu, ahlan wa sahlan. Kama hayupo, basi waliojaliwa kidogo kidogo washikamane ili tuweze kukamilisha jengo hili. Inshallah kikubwa ni hicho. Tukishamaliza juu, finishing ya chini huku pole pole tu. Rangi haizuii wanafunzi kusoma, umeme hauzuii wasoma, watasoma mchana kama ni wale wa kuondoka. Lakini kwanza tufunike juu, kwa sababu tuna hofu kubwa, kwa sababu msimu wa mvua zinaitwa long rains. Na unajua hapa ikipiga inapiga sana. Ina maana kwamba kukinyesha yale maji yote, kwa sababu hakujafunikwa upande wa ngazi kule, yote yanashuka yatakuja mpaka huko chini. Hata mpige floor mfanye nini, itakuwa ni sehemu ya maji kuja kusimama. Kwa hivyo tunaomba tumalize juu kwanza, haya mengine ni polepole. Mimi sina la ziada, ni kuomba Waislamu wale ambao pia hawajasubscribe kwenye hii channel, subscribe. Na ukipata hii content kama umeona ni muhimu kwako, pia ni vizuri uweze kushare na wengine pia wapate huu ujumbe. Kuna watu wana magroup mengi kwenye WhatsApp, sijui kwenye Telegram, sijui kwenye Imo, sijui wapi. Ukipata hii clip share tu, mwingine naye akipata share. Hivyo itasaidia watu kujua nini kinachoendelea. Hata kama hawatachangia, lakini watakuwa na information kwamba sehemu fulani pia tukipeleka wanafunzi watapata elimu. Na hivi ndivyo tutaendelea kukuza dini na vile vile channel yetu vile vile itakuwa. Kwa hivyo kusubscribe ni muhimu, na kusubscribe huwa ni free of charge. Kuna rafiki yangu huwa ananiambia napenda hapo ukisema free of charge. Kusubscribe ni free of charge. Unaenda tu pale kwenye yale maandishi mekundu pale unaandika subscribe. Alafu kuna kijialama cha kengele unabofya pale ili upate notifications. Kile kiwekwa video unapata ujumbe. Tumekuwa kimya kwa sababu nimekuwa kwenye safari za dawa na shughuli zingine za kibinafsi katika kaunti ya Mombasa. Na Nilipokuwa kwenye kaunti ya Mombasa nikakutana na yule Pastor Mabao. Pastor Mabao kidogo juzi alikubali kutumia maji akienda msalani. Na hiyo pia ni hatua. Nikamwambia ukienda kanisani wahubirie Wakristo wenzako, maji ni muhimu. Sasa ukienda kubatiza mtu unamtumbukiza kwa maji prrrr, na akitoka bado kuna sehemu moja bado iko na najis, itakuwa sio vizuri. Watu watumie maji, alafu hata ukimbatiza basi atatoka akiwa msafi zaidi. Kwa hivyo vile vile sasa hivi inshallah dawa inaendelea na mtakuwa mkiona. Najua wengi wamekuwa wakinipigia simu, mbona hatuoni clips za dawa, lakini inshallah zitakuja. Kuanzia leo inshallah tunaingia katika kaunti ya Kirinyaga. Kwa hivyo mtakuwa mnaona dawa mashinani, dawa mitaani inshallah, na baadhi ya mihadhara. Kwa hivyo inshallah tuungane mkono vile vile katika nyanja zote, kwenye mjengo, kwenye dawa nini, lakini yote ni dawa. Iwe ni mjengo, iwe ni msikiti, yote ni dawa, kwa sababu ni ya kulingania na kuwapatia watu elimu ya dini inshallah. Kwa hivyo sina mengi kufikia hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie pepon na akhera pia, wangie pepon. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hapa tutakoma, tunawaambia tuweni na hima kulingania.
Hapa tutakoma tukiwaambia tuweni na hima kulingania. Ndio ya kwandama alotuachia wetu muadhama tumwanabia, wetu muadhama tumwanabia. Allah,